This is BMTV online channel.
Oh yes, this is BMTV Tanzania. Karibu mtazamaji kwenye taarifa zetu. E bana, tunayo taarifa kutoka kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans. Wananchi wametoa taarifa juu ya mwenendo wa mchezaji wao nguli ambaye pia ni maarufu sasa hivi Bernard Morrison, mzee wa kukaa juu ya mpira, wa kusimama juu ya mpira. Na nukuu barua ya klabu ya soka ya Yanga kwenda kwa umma. Taarifa kwa umma. Klabu ya soka ya Yanga inapenda kutoa ufafanuzi juu ya suala la mkataba wake na mchezaji Bernard Morrison. Klabu iliingia mkataba na mchezaji huyo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2020 kuitumikia klabu hiyo mpaka tarehe 14 mwezi wa 7 2020. Kuwa ni mkataba na mchezaji huyo endapo klabu itaridhishwa na mkataba, yani kwa kiwango cha mchezaji huyo, mkataba utaongezwa. Baada ya kuridhishwa na kiwango chake, tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2020, klabu kwa kuzingatia maslahi binafsi ya mchezaji huyo waliingia mkataba na kuongeza mkataba mpaka tarehe 14 mwezi wa 7 2022. Baada ya kuongezwa kwa mkataba, klabu ilisajili mkataba huo kwenye mfumo wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA ili mkataba huo utambulike rasmi kama ilivyo kwa mikataba ya wachezaji wengine. Kwa kufanya hivyo, uongozi wa klabu ya Yanga unauhakikishia umma kwamba mchezaji Bernard Morrison ni mchezaji wetu halali mpaka tarehe 17 mpaka tarehe 14 mwezi wa 7 2022, na endapo kuna klabu yoyote kutoka mahali popote inahitaji, yani inamhitaji, basi ifike na ifuate sheria na utaratibu za kuomba huduma ya mchezaji huyo. Aidha, klabu ya Yanga imesikitishwa na kitendo cha mchezaji huyo kuitisha na kufanya mahojiano na chombo cha habari bila kufuata utaratibu uliowekwa na klabu, na kwa kuwa mchezaji huyo alishaelezwa taarifa na taratibu zote za klabu na ameamua kukiuka taratibu hizo akiwa na nia ovu, klabu inampa adhabu ya kukatwa shilingi 1,500,000, yani milioni 1.5 kwenye mshahara wake kwa mujibu wa kanuni na taratibu za klabu kwa kuifanyia hujuma na kuitisha chombo cha habari kambini bila ruhusa ya uongozi saa chache kabla ya kuelekea katika mchezo wetu wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Namungo FC. Kupitia taarifa hii, uongozi unawakumbusha wachezaji wote na umma kwa ujumla kwamba hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya klabu na hatutavumilia kitendo chochote cha utovu wa nidhamu cha mchezaji yoyote. Imetolewa na wakili Simon Patrick Kaim, katibu mkuu wa Young African, leo tarehe 24 mwezi wa 6 2020. Ibana, hayo ndo yamejiri kwa upande wa wananchi. Bado Morrison anaendelea ku make headlines na kuweza kutikisa vigogo hawa soka nchini Tanzania, lakini tunaamini kwamba mafahari wanagombania saini, lakini tunaamini utaratibu utafuatwa na kila kitu kitakwenda kuwa vizuri. Asante kutufuatilia. Hii hapa ni BMTV Tanzania. Mimi hapa naitwa Peter Luse. Tufuatilie Instagram, Facebook na Twitter, tunajulikana kwa jina moja tu la BMTV Tanzania. Asante kutufuatilia, endelea kutufuatilia.
This is BMTV online channel.